Ikiwa leo ni sikukuu ya Eid Mubarak, sisi kama timu Makorokocho tuko maeneo ya Mwenge, tunakuja kuzungumza na wafanyabiashara tuweze kufahamu kwa upande wao biashara kwao imekaje siku hii ya leo. Wengi mnafahamu kwamba ikiwa ni sikukuu, basi baadhi ya maduka waga yanafungwa, watu wanakaa nyumbani kwa ajili ya kusherekea. Leo kwa Mwenge imekaaje? Acha tukaone tuweze kuzungumza na wauzaji wa biashara mbalimbali, lakini pia tutazungumza na Waislamu ambao kwa maeneo haya waweze kutuambia kwa upande wao sikukuu hii ya Eid Mubarak wao wameipokeaje. Na hapa niko kwa wauza viatu vya wadada, naona kuna michichumio ya kutosha, simple fulani vya amazing, ukimnunulia baby mama inakuwa inapendeza. Kiongozi, kwanza habari yako?
Safi sana,
Hapa Mwenge wewe ni maarufu kwa jina gani?
maarufu kama Abubakari.
Abubakar. Leo ni sikukuu ya Eid, tunafahamu Eid Mubarak. Kwa upande wako umeacha familia nyumbani, umekuja kufanya biashara, unaizungumzaje sikukuu hii?
Sikukuu ni mzuri tu, haina shida yoyote, ila kwa upande wa mimi kama ni mfanya biashara, nimeona biashara yangu kuiacha bila kuifungua si vizuri. Kwa hiyo nimeamua nije nifungue biashara ili wateja wapate bidhaa.
Siku ya jana, juzi na siku nyingine na siku hii ya leo, utofauti uko wapi?
Utofauti upo kwa sababu siku kama ya jana tofauti na kama leo, kwa sababu wateja kidogo leo sio wengi sana.
Leo Eid Mubarak ni ya nini kwa hasa kwa upande wa Waislamu?
Hii Idi ni kwa ajili ya kuchinja, Idi al-Hajj. Idi ya kuchinja.
Leo naona kidogo biashara imekuwa ngumu kidogo, naona watu wengi wamekaa nyumbani, kwa hiyo mishemishe kidogo imekuwa kidogo ina upungufu kidogo.
Ukisikia Eid Mubarak unaelewa nini?
Mimi sio Muislamu.
Anaona aibu, hajazoea kamera. Sawa, acha tuende upande wa pili tuweze kutizama pia biashara zinakwendaje. Safari yangu bado inazidi kuendelea na kuona pilika pilika hapa Mwenge zimekaaje kwa upande wa wafanyabiashara. Kama unavyoweza kuona pembeni kuna viatu vizuri wanavaa wakina dada, kuna laba kali hapo mbele wanavaa watoto wa kiume kwa ajili ya kupendeza. Acha tuzidi kusogea tuweze kuona tunafanyaje, kwa sababu nataka tufahamu kwamba sikukuu hii wengi waga wafungui biashara, lakini wengine wamefungua. Hapa niko na brother Man. Bwana, inakuwaje mkubwa?
Fresh, niambie.
Kama kawa mzuka.
Kama kawaida. Mzuka mwingi.
Sikukuu ya Eid kwa upande wako unaizungumziaje? Tukae kwanza tupige story.
Sikukuu ya Idi kwangu mimi naiona ipo poa tu. Naona watu kila mtu anafeel happy, anafeel happy kuenjoy. Kuna watu naona leo wameingia sehemu mbalimbali kufurahi, na sisi tumeamua kuingia kwenye biashara zetu kama unavyotuona hivi. Yeah.
Biashara leo Mwenge ikoje tofauti na siku nyingine?
Biashara leo kama unavyoona kumepoa poa kwa sababu watu wengi si wanafikiri leo ni sikukuu, kwa hiyo inakuwa ngumu sana, yani inakuwa ngumu sana biashara kuwa na movement kama siku zote. Ila ingekuwa kama labda ni jana kidogo ilikuwa afadhali. Ila leo kwa sababu ya sikukuu watu wengi wamejikita na kusherehekea sikukuu. Si unajua tena.
Unaitwa nani?
Christina.
Christina. Umekuja kununua nini hapa siku ya leo?
Hamna, tumekuja tu kuangalia viatu.
Dada, mambo?
Poa, naitwa Margaret.
Unaitwa nani? Unaitwa Margaret. Una jina zuri, hongera.
Asante.
Naona leo umekuja kuchagua viatu. Sasa sijui kipi hapa ambacho kinakutosha.
Hiki kinanitosha.
Hiki. Leo ni sikukuu ya Eid Mubarak. Kwa upande wako una ndugu ambaye ni Muislamu, una rafiki ambaye ni Muislamu, unamwambia nini kupitia sikukuu hii ya Eid Mubarak?
Pia zaidi ya kumtakia heri tu, ya nawe na utulivu zaidi, maana sikukuu sio sehemu ya kufanya vitu tofauti, ila maintain tu kulingana na maadili ya dini basi. Naona kawaida, ila sema kimechukua picha tofauti kwa sababu sherehe au kinapotokea kitu tofauti lazima vitu pia viwe tofauti. Kwa hiyo leo ni sikukuu, that's why kimeonekana tofauti pia. Maandalizi yapo tofauti na siku nyingine ukija hapa Mwenge. Kwa watu ni kwamba wanafanya hivi vitu kutokana na tukio lililopo kwamba sherehe ipo, ni sikukuu ya watu fulani, kwa hiyo wameweka mazingira tofauti kisikukuu zaidi.
Sikukuu ya Idi sielewi sana, kwa sababu mimi ni Mkristo. Mara nyingi nasikia tu Idi Mbaraka, ila maana yake kwa ndani sijui sana.
Kwa kweli sio mtaalamu sana. Ninajua tu ni sikukuu ya Waislamu, lakini maana yao halisi sijui. Ila najua ni sikukuu. Kwa hiyo najumuika nao kwa sababu ni wanadamu kama sisi. Ndiyo.
Na biashara ikoje kupitia sikukuu hii ya leo?
Biashara sio mbaya sana na sio nzuri sana.
Ni kawaida kwa sababu wengine wao wanatumia nafasi hizi kutembea madukani na kuangalia vitu kwa sababu inakuwa na nafasi yao. Wengine hawapati nafasi kwa sababu wanajumuika na familia zao, kula sikukuu na pia kukaa na watoto, maana wengine wanafanya kazi hawapati muda wa kupumzika na watoto. Ndio.
Ndivyo ambavyo hali ilivyokuwa maeneo ya Mwenge, watu wameweza kuzungumza kuhusiana na sikukuu hii ya Eid Mubarak.
Hapa.
Vilikuwa ni vitu vingi ambavyo wameweza kuzungumza. Pia wafanyabiashara wamezungumza kwa upande wao, pesa wamepata kwa kiasi gani, lakini pia wamepokea vipi sikukuu ya Eid Mubarak na vitu vingine.